Muhimu niweze kumaliza mkutano ambao kwamba nimeumaliza sasa hivi na MD wa Coast Water na pia mkurugenzi mhusika wa Kenya Power katika eneo la Pwani nzima. Kama mnavyofahamu katika manifesto yetu ya kuwa tutaenda juu chini kuhakikisha mambo ya maji yamefika katika majumba ya watu. Nachukua jukumu kama gavana ya kuwa kilio tumekisikia kwa kusikitika, sio kwa kutaka, lakini hali ya maji katika Mombasa imekuwa sio hali ambayo kwamba yenye kufurahisha, na uongozi ni kukubali ya kuwa kuna tatizo ili niweze kuwaelezea yale ambayo kwamba tunayafanya kama serikali ya kaunti. Kwanza ni waelezee Mombasa yenyewe kama Mombasa. Mombasa haina maji. Hatuna pahali ambapo kwamba tunasema ni mto ambao tunaweza kutoa haya maji. Maji ya Mombasa yanatoka kutoka kwa Baricho, maji ya Mombasa yanatoka kutoka Mzima, Marere na upande wa South yanatoka kutoka Tiwi. Nimemaliza mkutano na Coast Water na nimewapatia mwelekeo wetu sisi ya kwa gharama zetu kama Mombasa, zile laini zenye kuvuja kutoka hapa mpaka maeneo yale tutazifiksi sisi wenyewe kwa gharama zetu zile laini, ili watu wa Mombasa wasiweze kuteseka, kwa sababu tukisema ya kwa laini ni ya Coast Water, watu huku wanaendelea kuumia. Kando na hayo, Mombasa sasa hivi yale maji yenye kuingia, licha ya uchache wake, 60% ya maji yetu yanaibiwa, na tuko katika hali ya kuwa juu zaidi katika sehemu zote katika Kenya. Kampuni za maji huku kwetu ndio idadi kubwa zaidi maji yanaibiwa, na tunapoteza asilimia katika sehemu nyingine hadi 60% ya maji yanapotea kwa sababu kuna watu wamefanya ulafi, wamefanya hali ya kuwa wao ni bora kuliko wengine, waweze kujivutia maji. Baada ya kujivutia maji, wawe wao ndio ambao kwamba wataweza kuwauzia watu kwa bei ambayo kwamba itakuwa ni juu. Hii imesababisha sasa hivi, nia yangu mimi ni kuweza kuipunguza hii, na tumeona natija yake kwa muda wa siku 3 takriban. Department ya maji MOWASCO wakishirikiana na Department ya Infrastructure na Public Health, kwa sababu wengine wanafanya haya mambo bila kujali afya ya watu na yale maji. Wameenda katika maeneo mawili hususan na sehemu ndogo katika Mwakirunge. Tayari tumepata sehemu 21 watu ambao wamefanya illegal connections, na tunatoa wito kwanza, kuna baadhi waliofanya illegal connections, wengine ni watu ambao kwamba wanafanya kazi katika serikali. Hatua itachukuliwa, it doesn't matter wewe ni nani. Kuna baadhi ya wengine ambao kwamba wameamua kufanya mambo kama haya ni wafanyakazi wa county. It doesn't matter wewe ni nani, hatua itachukuliwa kwa sababu hatuwezi kukubali uwe unanyonya una maji huku watu wanakufa na kiu. Tayari tumeweza kuona natija ya exercise hii, illegal connection 21, na hii exercise haitosimama, itakuwa ni yenye kuendelea. Na wakati tunaendelea na program hii, lile ambalo kwamba naliomba kwa wakaazi ni ikiwa kuna yoyote anajua ya kwa kuna mtu mwenye kufanya illegal connection, asisite kuweza kutaja, kwa sababu yule mtu haidhulumu serikali, Yule mtu anadhulumu watu wa Mombasa. Akiyachukua yale maji, anayauza yale maji. Kwa kuweza kuyauza yale maji, anayauza kwa bei ambayo kwamba ni juu zaidi kuliko vile ambavyo kwamba MOWASCO wangelikuwa wanayauza yale maji. So, najulisha tu wakaazi, kwanza tumekubaliana na watu wa Coast Water, sisi tutachukua jukumu na tumewapatia wao waweze kwenda kupitisha kwa bodi yao. Tutatengeza zile line ambazo kwamba zimeharibika baina ya pale ambapo kwamba kuna kitovu cha yale maji mpaka huko ambapo kwamba kuna utumikiaji wa yale maji. Pili, tumekubaliana ya kuwa kwa sababu kuna mita nyingine tuna share baina ya sisi na Kenya Power, sisi tumechukua jukumu letu, tumelipa, hatuna deni lolote, lakini saa nyingine wengine ambao kwamba hawajalipa inaleta tatizo. Tumeangalia njia mwafaka wa kuweza kusaidiana na jambo hilo. Na tumekubaliana ya kuwa leo maji yataweza kuanza kuzidi kwa sababu ya program zote hizi ambazo kwamba tumeweza kuzifanya. Ilikuwa ni bora ya kuwa badala kuwe ni story peke yake, watu waweze kuona ya kuwa kuna natija fulani ambayo kwamba imeweza kufanyika. So we are going to soon start seeing more water available, and the major reason as to why we have not been having this water is because of our non-revenued water has been one of the highest in the country. We have had situations where people are truly doing nothing else except this can be equated to treason, because when you cut people's livelihood, water, and you decide to use that water for your own selfish greed, where you're selling that water at exorbitant prices while the rest of the places have no water. It is not about political expediency, but it is about ensuring that basic human rights, the access and the right to water is going to be attained. And this is what the county government has already started. Over the period of the last 3 days, we have embarked on a massive program to crack down on illegal connections. Two constituencies majorly have already started, one of them being Changamwe and Mvita, part of Kisauni as well. This program will continue, and we're asking the public, anyone who has any information, to be able to come forward. I will soon be issuing a hotline where we will be giving confidential rewards for those people who are aware where these illegal connections are. And once that hotline is out, it will be confidential for the public to give information on a reward basis, that if we do apprehend the person, then there's a reward that is going to be done. We have even changed the teams, and the teams that are there have been able to do a tremendable job. I want to congratulate the department and MOWASCO so far. 21 people, some of them are actually pretty senior government officials. Some of them are senior county officials. The county officials, we will deal with them. I've already given instructions to the county secretary on what needs to be done to those particular officials. We will not, and I repeat, we will not allow for the rest of Mombasa to go thirsty because someone has decided not to be satisfied and content, and they continuously try and divert water. We've had incidents, and I'm going to ask the team to also share with you these videos, where someone, a whole area has no water just because one individual has decided to go under and take every single piece of water that is going to be coming from the main line. Very, very unfortunate. It's been a success. The public needs to start expecting more water because of the programs that we're going to do in Mombasa and out of Mombasa as well.
Gavana, demand ya Mombasa sasa ni ngapi na labda wanapata ngapi?
The demand currently in Mombasa is about 200,000 cubic meters on a daily basis, 200,000 cubic meter. What we are actually getting itself, what we are getting is hardly about 40,000, and because of now people stealing, what is actually being supplied ends up being hardly around 20,000 cubic meter. So one, you have less water coming in because of all the leakages that are coming in from out of Mombasa. Two, The other leakages that are caused by thieves within Mombasa. So my intent and my intention is to ensure that within this period of 100 days program, and we're already going to start seeing immediate results, this is not longer going to be about 20,000 cubic meter, which is reaching to the taps. We are looking and anticipating for this to reach up to the region of about 80,000 cubic meter. And as we are doing that, of course, there's the long-term programs. There's the Mwache Dam that is currently being put up by the World Bank and the national government. As a county government, we tried to advertise for desalination. We did not receive positive responses. At the same time, what we are currently doing is looking for ways in which we can look for deep water wells within Mombasa County itself. If that works and we do see that the hydrogeological survey will give us the deep water wells, what will basically mean is that we do not need to rely on water coming out of Mombasa. We can be able to dig for water within Mombasa, but that can only be subject to a hydrogeological survey, which is currently we're in discussion with the ministry on.
Gavana, swala la smart meters lilikuwa tayari umejileta, maybe limefikia wapi?
Yes. We have about 1,000 smart meters ambazo kwamba tayari zimewekwa. We're not happy with the speed because of the way the program ile ilikuwa imeweza kuwekwa. It is only 1,000 smart meters. However, we have written to the ministry watuambie all the people who have been pre-qualified na hizi smart meters, because the smart meters have to be able to also read for the water regulatory authority. We cannot just pick anyone from the street. So wakati maji inaongezeka, the 1,000 were actually put in Changamwe. We've seen that there's been a change, but we now need to roll out in a faster way.
Governor, the 21 illegal connections mostly ziko concentrated wapi? Alafu
Out of the 21, zile ambazo kwamba zimeweza kufanywa katika eneo la Changamwe, well, we have the list here. Ziko Kisauni, Changamwe, Mvita. I think Mvita has been quite a culprit as well.
Alafu kwa sasa mjini kuna mradi unaendelea wa kuchimba pipe
Madini, oh, pipe.
na inahusishwa kwamba ni mradi wa World Bank wa maji. Maybe tupate clarification hapo.
Yes, there's a program ambayo kwamba tunajaribu kufanya kuweza kuongeza ile tunaita last mile connectivity. Last mile connectivity means ya kwa maji yakishaweza kufika ni lazima yaweze kuingia katika majumba, na kufika katika majumba ni lazima kuweze kuwekwa, lakini itakuwa haina faida kama zile pipes zitakuwa hazina maji, sio? So we are going to be ruthless about this. Hata nimeambia the departments hamna kuoneana huruma, kwa sababu yule mtu ambaye kwamba anaiba maji haonei mtu huruma. And actually sio ati kwa tuna nini peke yake, these people have been charged. For avoidance of doubt, sio kwa ati we have just disconnected, wamekuwa charged. And hii ni serikali, njia ni nyingi. Kwanza, whether you have a public health permit kuweza kuweka mambo hayo. Pili, kama uliweza kuwa na TOL unajichimbia kiholela holela. Tatu, kama ulikuwa na permit ya kuweza kuchimba, so please do not try. Wale wenye I know, na nawaambia tena wale, kwa sababu hii ni pesa, kila tone likipungua kwetu ni pesa kwao. So mi najua kuna watu watajaribu kunipiga vita, lakini mi nawaambia tu ya kuwa ukinipiga vita hivi kuna na njia nyingi, and we will not relent. Tusifuatane, tusijuane, lakini watu wataka usalama wako, wachana na hii story ya kuiba maji. We cannot. Sahii kila siku hata tatizo sio ati kuwa ni lawama la kisiasa, lakini hata kikatiba pia kila mmoja ana haki kuweza kupata maji. Sasa sisi tunaenda mbio, tunahakikisha kuwa tunalipa bili zetu, tunafanya kila kitu. Maji yakifika hapa, kuna mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe ameamua ya kuwa yeye ndio pwagu, na sasa tunasema ya kuwa pwagu atapata pwaguzi.
Gavana, katika hizo 21 illegal connections, kuna any of your office ambaye pengine amefikiwa, anachunguzwa?
Sio kuchunguzwa, ameshikwa live ya kwa katika ardhi yake alifanya hii illegal connection, and we are going to take administrative action on that particular person.
Ngapi?
Ha?
Ni wangapi maafisa wako kwa
Maafisa wa county ni wawili wawili, na kuna wengine ambao kwamba ni maafisa wa serikali kuu. Kwanza hawa ndio mimi nasikitika sana, yaani wewe unakaa katika mabaraza, watu wanalalamika hakuna maji, unakaa unaangalia, unapiga makofi ya kwa kweli kaunti hakuna kitu inafanya, kumbe wewe unajua ya kwa maji inakuja kwako kwa sababu unayaiba. It is totally not right. Now, no one is going to get away with it because there are videos, there's actually evidence ya kwa watu wanaiba hii maji.
Governor, how much do you quantify the loss from non-revenue so far?
Well, if you're looking at about 60% is non-revenued water, we're probably looking at about 100 million. Ndio nikasema ya kwa sahii tumefunga sehemu 21, expect people will be able to fight back. Wakipigana tunaambia kwa tuko sambamba. Sawa sawa, eh? Thank you very much.
Thank you. Asanteni.
That was powerful.
Hii ni An-Nisaa TV.